Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kanuni 120, kanuni 121, 122. Sasa nitaenda 122 A inasema, baada ya hoja iliyokuwa ikijadiliwa kuamuliwa, mbunge yoyote mwenye nia kutoa hoja chini ya kanuni hii anaweza kusimama mahali pake na kutoa taarifa ya mdomo kwamba anakusudia kutoa hoja ya kuunda kamati teule. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukurasa wa 13 na 14 wa taarifa ya PAC imeonyesha kwa namna gani kamati ya PAC inatoa malalamiko kwamba kwenye hoja zinazohusiana na masuala ya kifisadi, na ikatoa mfano jeshi la polisi, pale ambapo kamati zinatoa taarifa uchunguzi ufanyike, serikali imekuwa ni wazito sana kufanya uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili limethibitishwa wakati Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya PAC anaelezea mosi, kunyimwa mkataba wa e-passport, pili, ufisadi mkubwa wa jeshi la polisi, wa uniform za jeshi la polisi na usanii uliofanywa na wizara. Lakini katika muktadha ule ule ameonekana anazuiwa kuendelea kueleza wakati hoja ilizungumzwa kwa mapana na Mheshimiwa Msigwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hili bunge lina mamlaka ya kuunda kamati teule pale ambapo kunakuwa kuna utata, na kwa kuwa kamati ya bunge imeonyesha kwamba kuna shida kubwa ambayo ni sugu, ninaomba nitoe taarifa hii ili nifanye utaratibu sasa rasmi kuleta ombi hili rasmi kimaandishi ili bunge lako liunde kamati teule, kisha tuweze kufukunyua huu ufisadi unaofichwa fichwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naamini umenielewa, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali imeamriwa kwa kupita na wabunge kusema ndio. Kwa hivyo kwa utaratibu wetu tutaendelea na huyu mwenyekiti mwingine, lakini ngoja nimalize hili lililojitokeza hapo. Mheshimiwa Halima Mdee amesimama kwa mujibu wa kanuni ya 120 akitupeleka kwenye fasili ya kwanza na fasili ya pili. Ukizisoma hizi zote kwa pamoja, yeye ameenda kwenye fasili ya pili akasema, akaenda kwenye fasili ya pili A ambayo inazungumza kuhusu kusimama mahali pake na kusema hicho ambacho amekieleza. Wakati huo huo kuna B hapo, lakini pia kuna yale ambayo yamekwisha kutolewa kwenye 1 na 2, na kabla hujasoma fasili ya pili inakutaka usome fasili ya kwanza, kwa sababu fasili ya pili inasema bila kuathiri masharti yaliyowekwa kwenye fasili ya kwanza. Sikusudii kurudia yale aliyoyasema na wala sikusudii kuzisoma hizi kanuni, sote tunazo kwenye hizi nimeambiwa kishwambi sijui haya, tutajifunza taratibu. Kwenye hizi tablet wote tunazo hizi kanuni, kwa hiyo tunaweza kupitia taratibu. Lakini kwa maelezo aliyokuwa akiyatoa hapo, ametoa maelezo kana kwamba kuna hoja ambayo kamati imeleta ambayo yeye ndipo aliposimamia kwa maelezo yake mwenyewe. Kwa nini anataka hiyo kamati teule iundwe? Anaeleza kwamba kamati kwa namna moja ama nyingine, kamati kuna jambo ambalo imeleta ambalo halijakaa sawa. Waheshimiwa wabunge, taarifa ya kamati sote tunayo, na ndio maana wakati wa kuhitimisha hoja mwenyekiti tukaongozana vizuri hapa ili afahamu yeye kama mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali anapaswa kufanya nini hapa. Yeye kama mwenyekiti hapa ndani, chochote ambacho amekileta kwenye taarifa ndicho ambacho kinajadiliwa.
Na wengine pengine mmekuja baadaye, hamkuwako mwanzo wakati tukianza uchangiaji, na Mheshimiwa Msigwa alikuwa akichangia. Hoja za kamati za PAC na LAC zinatokana na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa sababu hiyo, taarifa tunayoletewa na hizi kamati mbili ni kwamba wao wamepata fursa ya kuchambua mambo mazito walioyaona huko, halafu wanakuja hapa kulishauri bunge lije na maazimio gani. Pamoja na hayo, ndio maana hawa wenye viti, kama ambavyo serikali huhojiwa yale mambo ambayo wameleta hoja zao hapa, kwa namna hiyo hiyo wenye viti hawa huhojiwa kwenye yale mambo ambayo wameyafanyia kazi. Mwenyekiti anapokuja kujibu hapa hawezi kuanzisha hoja yeye, anapaswa kujibu hoja za wabunge ili kuwaongoza wabunge wakafanye maamuzi kwenye maazimio aliyoyaleta kwenye taarifa yake. Sasa leo kilichotokea pengine ndio cha ajabu kidogo, mwenyekiti anaanzisha hoja wakati wa kuhitimisha hoja yake, ambayo hoja yake ameisoma. Hayo ziada yaliyoletwa na wabunge ni kazi yake yeye kujibu hizo hoja kwa mujibu wa walivyoyafanyia kazi. Si kazi yake yeye kuja kutuanzishia hoja hapa bungeni kwamba wameshindwa kufanya kazi kwenye ngazi ya kamati, kwa hivyo anakuja hapa wakati wa kuhitimisha hoja kana kwamba anashtaki yale yaliyotokea kwenye kamati. Sio utaratibu kikanuni. Mwenyekiti humu ndani hawezi kuanzisha hoja, na kwa namna hiyo kutaka kusema jambo ambalo anataka kamati teule iundwe, lazima hilo jambo liwe limefika hapa kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa namna hiyo, maelezo ya Mheshimiwa Halima yametoka kwenye yale ambayo nilikuwa nikimrekebisha hapa mwenyekiti wa kamati ambaye amepelea kwenye kazi yake, kwa sababu alipaswa kujibu hoja za wabunge na sio kuanzisha hoja mpya. Nadhani tumeelewana vizuri hapo. Kwa namna hiyo, hii hoja tuelewane vizuri, tuelewane vizuri, tuelewane vizuri. Kwa maana hiyo, kwa kuwa hoja ambayo anaisimamia hapo ili iundwe kamati teule haijaja hapa kwa utaratibu ambao unatakiwa, hiyo taarifa haipo, na hata hiyo kanuni ya 120 haiwezi kutumika katika hayo mazingira. Mheshimiwa Susan Kiwanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Majibu ya waziri ni kama vile ya kukopi na kupesti. Sasa mimi nimeuliza swali kama mbunge wa halmashauri ya Mlimba. Pamoja na kuwa kuna halmashauri nyingine zimeshaanza kupata hizo hela na zinajengwa, lakini kila mtu analia na jile mali panapombana. Sasa Mlimba, halmashauri ya Mlimba, yani kwa miaka mitatu mfululizo wanafunzi waliomaliza kidato cha nne takriban 4,887,000 wako mtaani, ukiachilia mbali wa darasa la saba. Sasa na pale Mlimba katika kituo cha Mpanga Utengule kuna majengo kabisa yapo. Kwa hiyo serikali haiwezi kuwa na gharama kubwa kwenda kujenga majengo mengi. Je, kwa nini serikali isiende kwenye kituo hicho cha Mpanga kwenda kukiboresha ili wanafunzi hao wanaozagaa mtaani waanze pale baada ya kujenga majengo makubwa hayo tunayosubiri kwa miaka mingi na watoto wanazidi kupotelea mtaani? Swali la pili, je, serikali ina mpango gani sasa wa kupeleka sasa wa kuboresha hizo shule za sekondari au za msingi kuwepo na kitengo cha ufundi ili hawa wanafunzi hata kama wakifeli kuingia darasa la juu wawe tayari wamepata miundombinu ya kiufundi katika maeneo haya katika shule zote Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Susan Kiwanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kuhusu kama jibu langu ni la kukata na kupaka, yani cut and paste, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hata swali ambalo ameniuliza nalo sio jipya sana, linaulizwa mara nyingi, kwa hiyo majibu yanakuwa ni yale yale, sio kwamba lenyewe ndio limeanza kuulizwa leo. Hata hivyo, kuhusiana na kama inawezekana serikali kutoa fedha ili kuendeleza kituo ambacho tayari kipo ili kiwe chuo cha VETA, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kama kuna taasisi Ambayo tayari inatumika na inaonekana inafaa kuwa VETA bila kuvunja matumizi au kuondoa matumizi ya sasa, serikali iko tayari kufikiria, lakini ni baada vile vile ya kufanya tathmini ya kuhakikisha kuwa inafaa kwa ajili ya kuwa chuo cha VETA. Na swali lake kuhusu serikali kuboresha au kuanzisha mafunzo ya ufundi katika shule zote, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari kuna mpango madhubuti wa kuboresha baadhi ya shule zetu za ufundi, lakini kwa sasa jitihada kubwa tunaweka katika kuanzisha vyuo vya VETA kila wilaya kuliko kila shule ya sekondari kuwa shule ya ufundi, kwa sababu vile vile ina mahitaji makubwa, hasa ikichukuliwa kwamba tunahitaji kuwa na walimu wa kutosha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.